Bima Pub, urahisi wa maisha.
Je, umepata kumfahamu aliyesambaratisha ngome za upinzani mkoani Tanga? Huyu hapa Ustaz Rajab Abdurrahman Abdallah. Mwandishi wako ni Ibrahim Kunoga anayekuangazia jemedari na ukomavu wake katika nyanja hii ya siasa nchini Tanzania. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM Taifa MCC, Rajab Abdurrahman Abdallah ni kiongozi mwenye maono pevu na utendaji thabiti. Kiongozi huyu ni mwenye historia ya mafanikio katika nyanja mbalimbali, hususan ile ya kisiasa. Ameonyesha uwezo mkubwa wa kuimarisha chama chake na kuleta maendeleo ya kisiasa kwenye mkoa wa Tanga. Amekuwa nguzo muhimu katika kuimarisha chama kupitia nafasi yake ya mwenyekiti wa CCM mkoa, kiongozi aliyejizolea umaarufu mkubwa miongoni mwa jamii, huku akiheshimika kwa uwezo wake wa kuhamasisha watu. Ustaz Rajab Abdurrahman Abdallah mara baada ya kufanikiwa kuingia madarakani kwa nafasi ya mwenyekiti wa CCM mkoa, ameweza kuvunja ngome za upinzani na hivyo wengi kujiunga na chama tawala. Ameonekana kuwa mweledi, mwadilifu na mzalendo wa kweli katika taifa lake la Tanzania, na ndiyo maana uongozi wake umekuwa ni ule wenye kujali haki na kuzingatia misingi ya utawala bora. Bila shaka huo ndiyo uthibitisho juu ya uwezo wake katika kusimamia na kuharakisha maendeleo mkoani Tanga, uongozi ambao umeonyesha kuwa kiongozi mwenye nguvu ya kisiasa na ushawishi mkubwa ndani ya CCM. Kimsingi, Rajab Abdurrahman Abdallah amekuwa mfano wa mabadiliko ndani ya CCM, anayejivunia mafanikio ya kuleta mabadiliko ya kiutawala na kuhamasisha maendeleo ya kijamii. Hivi sasa viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga wamefanya kazi pamoja kwa ushirikiano mkubwa, hatua ambayo lengo lake ni kuharakisha maendeleo ya wananchi. Utendaji wake ni ule wa kimkakati na pengine hiyo imeweza kuwa moja ya sababu kuu zinazomfanya kutajwa mara nyingi miongoni mwa majina yaliyopewa nafasi ya kuweza kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Ni katika kipindi ambacho mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa ulikuwa umeketi jijini Dodoma. Lengo ni kumpata makamu mwenyekiti wa chama hicho tawala aliyetarajiwa kurithi mikoba ya Abdurrahman Kinana aliyejiudhuru wadhifa huo. Katika kipindi hicho cha mchakato wa uchaguzi wa majina ambayo yalionekana kuchukua nafasi kwenye vyombo vingi vya habari, mbali na Rajab Abdurrahman, pia alikuwepo Mizengo Pinda, waziri mkuu mstaafu, na Stephen Wasira, waziri ambaye ndiye mwana CCM aliyefanikiwa kutwaa nafasi hiyo.
Hata hivyo, Rajab bado anabaki midomoni mwa watu wengi kwa aina yake ya ufanyaji kazi. Ni kiongozi ambaye tayari anaaminiwa na kupewa nafasi ya ulezi wa CCM mkoa wa Arusha. Hilo limeweza kutafsiriwa kuwa ni mwendelezo wa heshima ama ishara ya kuthaminiwa kutokana na uwezo wake wa kuongoza na kuleta mabadiliko katika maeneo mengine nchini. Kwa mantiki hiyo, Rajab Abdallah ameonekana kuwa nguzo muhimu kwa mustakabali wa CCM hata mikoani na hata taifa kwa ujumla. Kwa wakati huu, Rajab ameendelea kuwa mstari wa mbele kuongoza na kutoa maono ya CCM, lengo likiwa ni kuendeleza na kuimarisha mafanikio yaliyoweza kupatikana. Katika kipindi kijacho, matarajio ni kumuona Rajab Abdurrahman Abdallah akifanya mapinduzi makubwa kwa kufanya kazi za ziada kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa mkoa. Huyu ndiye Ustazi Rajab Abdurrahman Abdallah, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa ninaye mfahamu. Simulizi hii imeandaliwa na Ibrahim Kunoga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.